Msingi wa kuanzishwa kwake wa awali ulikuwa ni kuwahudumia wanachama wa mamlaka ya bandari, si ndivyo eh? Lakini tukafungua wigo ni mwaka jana, si ndio eh? Ili kusudi tuweze kuongeza wanachama. Tulipofungua wigo ili sisi wengine pia tuingie kuwa wanachama, tukataka kupata mambo mawili makubwa. Ya kwanza, kuwa kielelezo kwamba kufanya vizuri kwa chama cha ushirika sio kwa sababu wanachama wako pamoja wanaonana, kwa sababu kulikuwa kuna ile dhana kwamba vyama ambavyo viko maofisini kama bandarini, sijui TRA, TANROADS, nini, wanafanya vizuri kwa sababu wako pale wanaonana, si ndio eh? Kwa hiyo ni rahisi kusimamiana. Tunataka kueleleza kwamba kufanya vizuri ni kwa sababu ya kujiwekea misingi mizuri, wanachama kukipenda chama, kutumia huduma za chama chake hata kama hayuko eneo lile la pamoja, si ndivyo eh? Kwa hiyo kama alivyosema mwenyekiti, sisi wote tumepata fursa, mimi na nyie, kuwa wanachama wa Bandarini ili tuweze kufanya hilo jambo, tuweze kueleleza kwamba kumbe sio tu kwamba tukiwa pamoja, ila ushirika tunaungana kwa ile misingi ambayo tunakuwa tumejiwekea, si ndivyo eh? Kwa hiyo niwaombe, cha kwanza tutumie huduma na bidhaa ambazo zinapatikana kwenye chama vizuri kama wanachama, si ndivyo eh? Cha pili, to play as family, tuwe kama familia. Kama alivyosema mwenyekiti, ametuhakikishia kwamba mambo yote ambayo watapata ambao wako pale TPA kama waasisi walioanzishaga chama na sisi ambao tumejiunga sasa hivi tutaenjoy hizo haki na mambo yote. Si mnaelewa mambo yote? Ndio maana sikutaka kutumia haki, nikasema mambo yote, sawa eh? Kwa hiyo tujihisi kama ni familia na tuplay kama wanafamilia. Kwa hiyo sina mashaka kwamba tutadilute baada ya muda mfupi, mwenyekiti, tutadilute wanachama kutoka bandarini makao makuu au mamlaka watakuwa ni wachache kuliko sisi ambao tunatokea nje, si ndio eh? Ili kusudi lile jambo la kwanza la kielelezo liweze kutimia, sawa jamani? Kwa hiyo niwatakie mkutano mwema, lakini niwaombe mkawe mabalozi katika ofisi zenu ili kusudi mambo ambayo mazuri mna enjoy, mikopo, huduma, semina, na wenzenu ambao wako ofisini waweze kuenjoy. Kwa hiyo mkawe mabalozi ili mlete wanachama wengine, si ndio eh? Hivi ukija na yule meti wako pale ofisini mwakani kwenye kikao kama hichi, hautajisikia raha? Nakutakieni kikao chema.